Tunaamini Mungu anajibu maombi, wote tunaamini hivyo, lakini Mungu hajibu maombi kwa matakwa yako. Mungu ana wakati wake wa kujibu maombi uliomuomba, si ndio? Wewe ukimwomba Mungu unategemea kujibu leo, kwa sababu kwenye hii changamoto ya mume wako amekuwa akifanya 1 2 3 4 5. Umekuwa ukiomba umuomba Mungu kwamba Mungu naomba mpaka Jumatatu niwe nimeshaolewa. Mungu naomba mpaka Jumatano niwe nimeshapata mume. Mungu naomba mpaka Jumatano niwe nimeshapata kazi. Mungu hafanyi kazi hivyo. Ndio maana nakwambia hivi, maombi pekee haiwezi kurudisha amani ndani ya hiyo familia uliyopo. Mume wako hawezi acha kupiga. Mume wako hawezi acha kuwa mkorofi. Mume wako hawezi acha kubadilika hiyo tabia ambayo unaijua wewe, pengine mimi sijui, kwa maombi peke yake. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja tu ambacho leo hii anza kubadilika. Acha kuwa kwenye kivuli cha kwamba mimi namwombea mume wangu, namwombea mke wangu, namwombea mchumba wangu, namwombea sijui nani. Acha kujificha kwenye hicho kivuli. Mungu hafanyi kazi kwa mamlaka yako. Mungu anafanya kazi kwa mamlaka yake. Ila wewe unakuwa disappointed kwa sababu unaamini kwamba Mungu nimeshamuomba, unategemea kujibu kesho, kesho kutwa. It's okay, akikujibu kesho, kesho kutwa it's okay. Lakini Mungu hafanyi hivyo. Na wengi mmekuwa disappointed. Sikiliza, Mungu alipokuumba hapa duniani kama mwanadamu, sio kama simba, kama nyoka, kama mbwa. Alipokuumba hapa duniani kama mwanadamu, alikupa utashi na mamlaka ya kwenda kuitawala dunia, na zaidi alikupa mamlaka kwenda kukanyaga nge na nini na nyoka. Sasa nataka kuambia kitu kimoja, umeshamkabidhi Mungu changamoto ulionayo, it's okay. Anza kutumia akili sasa, anza kwenda na dunia inakwendaje. Unawezaje kuwa unamuomba Mungu abadilishe changamoto ambayo unaiona, wakati dunia pia na yenyewe inakwenda katika hiyo changamoto? Na kumbe ungeweza kuitatua kwa akili tu ambazo Mungu amekupa, ungeshatatua. Lakini nyinyi mmejificha kwenye kivuli cha maombi. Naongea maneno kama nilivyosema mwanzoni kwamba sio kila mmoja atanipenda, lakini ukitoka kwenye ulimwengu ambao uliopo kaja kwenye ulimwengu kunisikiliza na kunitambua, utaelewa ninachokimaanisha. Wengi mmekuwa mkiteseka kwenye hiyo ndoa zenu kwa sababu ya kitu kimoja tu, maombi. Mimi namwombea mume wangu, ipo siku atabadilika. Ipo siku ni siku ipi? Na kati kumbe mume wako anakupiga, anakuvunja mikono, ni jambo la kukaa chini na kuzungumza naye. Mume wangu, hicho unachokifanya si sahihi. Tunafanyaje? Kipi kifanyike? Sikiliza, nishakukumbusha wewe hujui kuomba. Kuna watu wanaomba.